Kila nakuona na hilo roba lako. Mwenzako sisi tunasoma masomo, yani tunafanya mitihani mikubwa mikubwa, tunafanya mtihani juzi, tunafanya mtihani wa moko. Alafu wewe hivi kuna wazazi kweli?
Asiyejua maana hawezi kuelewa maana.
Unamaanisha nini?
Moyo na kila chini huwa
Nadhani mimi unanijua. Tendaji hasara. Poa. Mimi sio 26 namba ya Zuchu. Tarehe ya mkenda. Chakiliaje hasara. Tembea. Tembea!
Mimi nimekuja kukupa tu ushauri. Yule sio bwana. Bwana gani akupe hela kula? Bwana gani akuhudumia mavazi ya maana, kazi kuvaa hivi hivi visuruali. Kiswaswadu dada. Tumia tambo kama mimi. Usione tu mimi navaa magauni, madela kila muda mitandio. Dada bwanangu atoka Uturuki, si unanielewa? Bwanangu mimi bwana wa maana. Usijichekeshe, nakwambia ukweli. Yule sio bwana. Sio bwana. Bwana gani akaeka kila kicha. Adija, naomba sio hela kula. Adija njoo shoga yangu nipe hela kula. Sio vizuri dada. Tafuta bwana wa maana. Ndio. Shoga yangu, ni kazi ishanishinda. Kwa hiyo. Wapi? Basi.
Sikiliza. Next time usipende kuwasikiliza mabitozi. Maana hawana ladha mia. Watakuchezea tu. Kuna siku watakuacha. Ila kweli nakupenda sana. Na unajua maisha yangu ni kila kitu. Nadhani mwenyewe unaelewa.
Najua hiyo.
Basi. Mimi nipo ndani nimepumzika.
Poa. Hii ipo.
Kitokea shibele shibele. Nitaingia mikono.
Sawa.
Basi mimi nakupenda sana. Mara ngapi nakwambia kuwa nakupenda, lakini unielewi. Basi mimi nakupenda sana, lakini vitu unavyofanyia sawa tu, ila basi mimi nakupenda. Hujui tu kwenye moyo wangu umeweka katika nafasi gani. Basi nakupenda sana Bazo. Mimi nakupenda Bazo. Bazo, mimi nakupenda sana Bazo. Bazo, mimi nakupenda.
Wewe nini mbona unang'ang'aniza wewe? Mimi sikupendi. Mbona ng'ang'ania? Mimi sikupendi.
Bazo.
Sawa. Mimi sikupendi.
Bazo. Bazo.
Mai wangu mie ushanichanganyanya, moyo umenipa vidonda mabakabaka, awe moyo matobotobo, yani moyo kutoboka, moyo hata kuhema nahemea kwa shida, moyo yote ni wewe wewe.
Vipi?
Yaani dada kumkotoka nikutana na rafiki yangu. Tulikuwa tunasoma wote, alikuwa anaendelea vizuri kwenye masomo yake. Lakini nashangaa sasa hivi anakuta makopo, anakuta nini?
Kwa hiyo unaniambia mimi nifanyeje?
Umlete nyumbani tukae naye.
Wewe, hivi una akili kweli? Yaani mtu hata alipotoka simjui. Yupo anaokota makopo nje nimlete ndani kwangu. Una akili kweli wewe?
Lakini dada yule ni binadamu kama wewe.
Sasa sikia. Kama unataka kwenda kuokota makopo nenda naye kwa kuti na wewe chizi mwenzako. Tena sitaki kuniletea makelele hapa.
Hii dada. Masomo, yaani tunafanya mtihani imekuwa mkubwa, tunafanya mtihani juzi, tunafanya mtihani wa moko. Alafu wewe, hivi kuna wazazi kweli?
Asiyejua maana hawezi kuelewa maana.
Unamaanisha nini?
Kila chini.
Nikuulize hivi ndio, nikuulize swali.
Niulize.
Kati ya moyo na akili kipi kinapenda?
Ah, mbona unauliza maswali mazito? Inasema nini? Kwa nikujibu. Kati ya moyo na akili kipi kinapenda? Unajua moyo, unajua akili inaweza ikafikiria. Sawa. Alafu macho yanaona, ila moyo ndio unapenda. Kwa hiyo wewe ni mtoto mdogo, na muda mwingine usipende kuuliza maswali ya kikubwa kama hayo. Sawa?
Kuna swali moja la mwisho ndio nikuulize.
Swahili.
Kati ya mwanamke na mwanaume, vipi ni kitu gani?
Sikiliza. Sikiliza mdogo. Hilo swali wewe haupaswi kuuliza. Yaani kati ya mwanamke na mwanaume, yupi anamuuliza mwenzake katika mahusiano ya kimapenzi? Unajua wanawake wameumbiwa tamaa. Sawa? Sisi wanaume tumeumbwa kutafuta. Mwanaume unaweza ukajitoa sana kwa kutafuta kwa mwanamke, ila mwanamke asiwe na fikira hizo. Ila yeye anachoamini siku zote kuwa pesa ndiyo kila kitu. Sawa? Kwa hiyo wewe ni mtoto mdogo, kwa hiyo maswali kama hayo hupaswi kuuliza. Sasa sikia mdogo wetu. Hapa leo mimi sina dusu. Ila kama unavyonijua nikipita lazima nikuone. Sawa? Basi toka kwenye mawazo sasa. Furahi basi kidogo. Ufurahi. Basi sikia mimi naingia pale mtaani kupumzika.
Sawa.
Kwa hiyo next time uje unitafute. Sawa. Furahi basi naye. Mbona umepoa? Au sio kawaida yako?
Hamna, nilikuwa nimekuwa tu.
Basi poa, nimekuletea zawadi yako.
Nzuri.
Sikia. Nishaita kila kitu. Mchawi dongo.
Sawa. Sawa.
Muamini kwa ndani ya kweli.
Mimi na shida mkanyago na tambo lako, zingatie.
Sasa nikupe kitu jamani.
Wewe ni kwa heshima. Kwa vipi tena kamanda?
Oya. Umeanza lini kuingia katika mipaka yangu? Ah, sikia sasa. Mrudishie mchumba vitu vyake.
Nashukuru sana.
Yaani ni kawaida tu. Okay, basi take care.
Moyo umenipa vidonda mabakabaka, awe moyo matobotobo, yani moyo kutoboka, moyo hata kuhema nahemea kwa shida, moyo yote ni wewe wewe, matobotobo, yani moyo kutoboka, moyo hata kuhema nahemea kwa shida. Moyo.
Kwa nini wa kiume kukaza? Eh? Wakati wanaume wenzako wanatafuta kazi, ila wewe unakaa kibarazani kuongea na wanawake.
Lakini blaza, kumbuka friji langu aligandishi na umeme ulikatika.
Hebu kelele ya shule wewe. Chumba wewe. Hivi wewe ni mwanaume design gani? Au wewe ni mwanaume wa aina gani? Sikiliza. Kwa ukaona umetoa miguu yako kwenda kumwambia mke wangu mimi nimeiba simu, ndio? Sasa tulia, leo nikuonyeshe kuwa wanaume tukoje.
Blaza, nakupa.
Boy vipi wewe? Maraya wewe.
Blaza, lakini jani na madini.
Tula, sogea pale. Sogea oa. Changamka basi boy vipi?
Nimekuletea mzigo wako.
Yeah, kwa nini unakutuma mtoto mdogo kama wewe wakati ingawa sasa hivi umekuwa shule unasoma? Hii lazima kuangalia kuwa unaitamani shule.
Ni kwa sababu ya maisha magumu.
Subiri. Jina lako unaitwa nani?
Hauwezi kuelewa. Asijua maana hawezi kuelewa. Hapo mjini hatimu.
Ah, ah,
Ya Mr. Babeshi Drama.
Mambo yanaendaje hapa nyumbani? Leo umekasirika sana, si kawaida yako. Kwani kuna tatizo?
Nisikilize, kwa sasa sipo sawa.
Okay, fine. Kama utakuwa na majibu ya shortcut, yes. Lakini siku zote ustaajabu kupanda mabaya ukavuna mema. Kuna mashamba mengine hayafai kwa kilimo. Mimi natoka zangu.
ah, ah,
Ya Mr. Babeshi Drama.
ah, ah. Nilikutaksi baby mambo, kajifanya kama hauoni, penzi gani kama Rambo, ushanitupa na mivitani.
Nikuulize swali. Faita yupo?
Huyo fighter ndo nani?
Haupasi kujua, haupasi kuelewa. Faita yupo?
Alafu unaonekana na majibu ya ovyo wewe.
Mimi ndo mtoto 2000 niliozaliwa na wazazi 1000.
Moyo umenipa vidonda mabakabaka, hawe moyo matobo.
Alikupiga shavu la kulia, shavu la kushoto. Najua mimi ndio ninakosa yako. Ndio maana leo naamua kuniadhibu. Ila kama mtoto wa kiume nakaza. Sitoi chozi. Si unaona? Silia.
Naomba uondoke.
Ila yote nafanya kwa ajili yako. Kwa unashindwa kuelewa. Unajua nimeondoka sababu gani? Ili wewe uishi maisha mazuri ambayo unataka wewe.
Naomba unielewe please, bado nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Naomba uondoke mbele yangu. Fanya haraka, naomba uondoke.
Siwezi kung'ang'ania kitu ambacho hataki kuwa na mimi. Nisikilize nikwambie kitu. Tambua kuwa ustajabu kupanda mabaya kabla na mashamba ya pale.